Kusema kwamba the way tu nilivyobarikiwa ndio maana bila milioni 500 kwa mwanamke yote anayemhitaji siwezi mimi nikatoa mbegu zangu. Wajua mbegu zangu mimi zikoje? Zina ujazo nyingi alafu nzito.
Alafu zinakimbia kwa haraka.
Ndio zinasafiri kwa haraka sana. Ndio maana niliwaambia wanawake kwamba hizi mbegu zangu zinaweza kutungisha mimba kwa mwanamke ambaye hajawahi kupata ujauzito.
Yaani tuseme kama Wema hivi.
Kama Wema Sepetu vile Ozu, sijui Ozu kafanya ile ni AI, sio kweli.
Ile AI?
Ya Ozu ile AI ile sio kweli.
Bwana mimi sio maneno yangu bwana, maneno ya bwana mkubwa bwana anasema ile ni AI. Sasa AI kivipi sasa mzee?
AI ile.
Kwa kama ile shughuli ungepaonge kwa unamaliza asubuhi tu.
Ile Wema tu ni kwa sababu ni connection, ndo ni connection tu hakuna, lakini tungepekee tungefahamiana zamani. Angekuwa na watoto hata sita sasa hivi.
Wa kwako tu.
Wa kwangu, sababu mimi mbegu zangu zina uwezo wa kusafiri umbali mrefu na kutunga mimba kwa haraka.
Bwana mtazamaji, mambo vipi? Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani kutokea hapa maeneo ya Tabata Kimanga, ambapo limemtafuta yule jamaa ambaye ni mrefu kuliko watu wote nadhani Tanzania. Sasa leo nataka tumuulize kwa nini yeye ni mrefu, yani kwa nini yeye ni mrefu. Kama unavyoona hapa kuna masoko, kuna barabara, kuna watu. Sasa huku ndo nimekuja kumtafuta yule jamaa yule mrefu anajiita Giant Julius. Sasa mtazamaji, tupo naye hapa na tunaenda kusikia mengi, kwa nini ni mrefu na kwa nini, yani unataka kusikia tu, utaenda kusikia tu vitu vingi. Sasa hapo unapoona nipo kadogo dogo. Sasa jamaa sijui nitamfikiaje huko juu alipo. Bwana mambo vipi?
Mambo poa, inakuwaje?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Bwana kwa majina unakujua kama nani mzee wangu?
Mtu Mrefu TZ.
Mtu Mrefu TZ.
Au Instagram The Giant Julius, Facebook Mtu Mrefu TZ, TikTok Mtu Mrefu TZ, YouTube Mtu Mrefu TZ, kote napatikana.
Ndio majina yako hayo?
Ya, ndio majina yangu.
Au sio?
Au unataka niliopewa na wazazi?
Huko tutakuja. Bwana mtazamaji anaitwa Mtu Mrefu TZ ndio majina yake, lakini tunataka tujue majina yake kamili anaitwa nani? Yaani majina yake kuachana na Mtu Mrefu, majina yake kamili anaitwa nani? Bwana majina yako kamili tunataka kujua bwana, unaitwa Yohana, unaitwa John au unaitwa Osmani mzee?
Mbona umechagua Yohana John au Osmani vipi?
Au yapendi hayo?
Majina gani hayo? Mimi naitwa Julius Charles Marwa.
Julius Charles Marwa.
Ya, ni Mkuria original wa Mang'ana Mura.
Mang'ana Maia.
Ameia.
Bwana, kumbe huyu jamaa ni Mkuria. Sasa sijajua huyu jamaa ni wale watu wa zamani au inakuwaje mzee? Wewe ni wale watu wa zamani au inakuwaje mzee wangu?
Ya, mimi ni wale watu wa zamani wa miaka karibu 3,000 nyuma iliyopita. Kwa hiyo kabla dunia haijabadilika ikaja dunia sasa hivi ya vizazi vya sasa hivi. Zamani kulikuwa na dunia yetu ambao kulikuwa na dunia ya kwetu, yani watu wa design kama sisi ndo tulikuwa duniani. Watu wa zamani, mimi ndo nilikuwa mfupi. Maana mijitu ilikuwa ni mikubwa sana.
Mirefu sana.
Mirefu sana. Kwa hiyo baada ya watu wafupi kuingia na dhambi kushamiri duniani, kwa hiyo ile dunia ikapotea ikaondoka. Ilivyopotea dunia ikaondoka na vizazi vile vikaondoka. Sasa mabaki aliyobaki ndio kama mimi hapa niliyebakia, mabaki ambayo yamebaki. Kwa hiyo kwa dunia kipindi kile sasa hivi mimi na miaka 650.
Una miaka 650?
Miaka 650.
Ndio miaka yako halisia.
Ya, miaka yangu halisia kwa dunia ya kipindi kile.
Kwa dunia sasa hivi?
Kwa dunia sasa hivi na miaka 30.
30. Bado mdogo kabisa.
Bado mdogo.
Kijana mbichi.
Yaani mbichi mbichi bikra.
Huko kwenye bikra. Mtazamaji, huku kwenye ubikra anaposemea huko tutakuja. Bwana, sasa nataka tujue mzee wangu, wazazi wako ni warefu sana au wazazi wako kama hawa watu wa kawaida tu, yani sio warefu kihivyo, ni watu wa kawaida tu?
Kwanza kabisa nikianza kwa marehemu baba yangu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Pole sana mzee.
Asante sana. Nimempoteza miaka 20 iliyopita. Mzee wangu alikuwa na urefu kama wa kwako.
Alikuwa kwa mimi kama ni kama mzee wako tu yani.
Ulikuwa.
Yaani urefu tunasema.
Kimo chako ni kama cha mzee wangu. Lakini mama yangu alikuwa ni mdogo tu. Mama yangu ni mfupi hapa kawaida. Kwa hiyo nikisimama na mama yangu, mama yangu ananifika kiunoni.
Anakufika kwenye kiuno?
Ananifika kiunoni, yeah. Yeah.
Sasa sisi tunataka tujue ukuaji wako, ulizaliwa ukiwa kama mtoto wa kawaida au ulizaliwa tayari na urefu? Yaani kama watoto wanaozaliwa wa kawaida au wewe ulizaliwa kwenye mazingira ya utofauti? Uzaliwaji wako ulikuwaje? Wa tofauti au ulikuwa tu ni wa kawaida, mabadiliko umekuja kuyapata ukubwani?
Kwa maelezo ya mama yangu mzazi aliyenizaa, anadai kwamba katika watoto ambaye walimsumbua sana, walimpa tabu na ilikuwa ni kidogo tu apoteze maisha ni mimi hapa. Kwa sababu wakati ananizaa toka tumboni mwake nilikuwa na uzito wa kilo 9.
Kilo 9.
Kilo 9 wakati ninazaliwa. Kwa hiyo hata wakati ananizaa alinizaa tu kawaida, sio kwa operation, ila alinizaa kawaida. Baada ya kunizaa akapoteza fahamu kwa siku 3. Kwa hiyo nilikuwa nimetoka ni kiumbe fulani kikubwa sana, nilikuwa ni mtoto fulani mkubwa sana. Nilipofikisha mwezi mmoja nilikuwa na kilogramu 20. Ilikuwa kilo 20. Kwa hiyo wewe mwandishi unaweza kuangalia ni kwa jinsi gani nilivyokuwa ni mtoto mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa na mwili mmoja mkubwa sana.
Yaani mwili mkubwa ni unene au urefu au kutanuka? Kwa sababu mtazamaji anataka kujua unene, urefu au kutanuka.
Yaani hiyo naweza kusema ni vyote. Kwenye ubonge nilikuwepo, kwenye urefu nilikuwepo, kwenye kutanuka nilikuwepo. Kwa hiyo hata madaktari wenyewe waliomfungisha mama walikuwa wanashangaa, hawajawahi kumzalisha mwanamke mtoto wa design hii katika hospitali yao, na sidhani kama ilishawahi kutokea. Mimi ndo mtoto wa kwanza ambaye nilizaliwa katika muonekano wa utofauti na mtoto ambaye mwenye kilo nyingi hajawahi kutokea. Sijui umeelewa. Kwa hiyo nitoka kwa design hiyo. Hata pia ukuaji wangu pia nilikuwa ni mtoto mmoja mkubwa sana, lakini namshukuru Mungu alichonijalia. Nilikuwa ni mkubwa sana, lakini nilikuwa mpole. Mpole kupitiliza. Unajua kuna upole ule wa kawaida afu kuna upole uliopitiliza. Sijui umeelewa. Yeah.
Sasa mtu mrefu TZ, si ndio, au nikuite Giant Julius?
The Giant Julius Instagram napatikana. Mtu mrefu TZ Facebook, YouTube na TikTok ndo natumia Mtu Mrefu TZ. Kwa hiyo yote ukiniita sawa. The Giant Julius, Mtu Mrefu TZ, yote ya kwangu.
Kwa hiyo unanishauri nikuite jina gani mkuu?
Eh?
Unashauri nikuite jina gani?
Mtu Mrefu Yeah.
Mtu Mrefu TZ. Sasa kitu ambacho nataka kufahamu, katika malezi yako ulikuwa ulianza nasari darasa la kwanza, la pili, la tatu, mabadiliko ya urefu ambao unakutofautisha na watu wengine yalianza kutokea ukiwa darasa la ngapi au ukiwa level gani ya elimu shuleni?
Mimi toka kwanza mimi nimekulia Mwanza, ni mwenyeji wa Mwanza. Watoto kidogo wakandaziwa kwa kipindi kile, sisi tulikuwa tuanzishwe nasari. Mtoto ulikuwa unasubiri ufikishe miaka 7, na kuna wengine walikuwa tu wanapimwa kwamba akipimwa akifikia level fulani hivi, lakini sisi imeshazoeleka kwamba mtoto ukifika miaka 7 ndio unatakiwa uanze shule. Ndio mimi baada ya kufika miaka 7 ndio nilianza darasa la kwanza. Kwa hiyo nasari sikuwahi kusoma. Wakati napelekwa shule, ile shule nzima ambayo nilikuwa nasoma ilikuwa na watoto zaidi ya 2000, shule ya msingi ya Mlimani. Mimi ndo nilikuwa ni mtoto mwenye umbo tofauti na watoto wengine. Kwa hata tulikuwa tukipanga mstari hivi, mimi nilikuwa naonekana ni mrefu sana kwa sababu nilikuwa namzidi mwalimu.
Kwenye darasa ngapi sasa hapo?
Hilo darasa la kwanza.
Darasa la kwanza.
Darasa la kwanza tukikaa mstarini naonekana ni mkubwa sana. Tofauti na watoto wengine ambao nilikuwa nawaangalia hivi chini. Lakini tulikuwa the same, tulikuwa tuko sawa kiumri, ila mimi nilikuwa na umbo la tofauti sana. Kwa hiyo toka naanza la kwanza, la pili, la tatu, la nne, kwa kadri miaka inavyozidi kwenda na mimi nazidi kukua, nazidi kutanuka, nazidi kurefuka. Sijui umeelewa? Ya, pia na nilikuwa na uzito mkubwa sana.
Kwa sasa hivi mpaka sasa hivi una uzito wa kilo ngapi mkuu?
Kwa zamani uzito niliokuwa nao nilikuwa na karibu kilo 180 mpaka 200. Sasa kipindi hicho nilikuwa bado ni mtoto na kijana, nilikuwa sijaanza kufanya mazoezi. Baada ya kufikisha miaka 16, baadhi ya watu wakawa wananishauri shauri, kwa mwili wako unatakiwa utumie kwenye michezo. Ndio nikaanza kujiingiza kwenye michezo. Kwa hiyo mimi professional yangu ni basketball, ni mchezaji wa basketball. Kwa hiyo nilipoanza kujiingiza kwenye michezo ndo nikagundua kwamba mimi ni mzito. Nilikuwa sina uwezo wa kukimbia hata uwanja ule wa kilomita 100 hapa na pale. Nilikuwa sina uwezo wa kukimbia. Kwa hiyo nilipoanza mazoezi taratibu taratibu taratibu, mwili ukaanza kupungua, kilo zikaanza kupungua. Kwa hiyo kutoka kilo 200 mpaka sasa hivi na kilo kama 120.
Kilo?
120.
Viroba vya simenti viwili na kilo ngapi zinabaki hapo?
Viroba vya simenti vingi sana.
Vingi?
Vingi sana.
Kiroba cha simenti kina kilo 25. Kwa hiyo ina maana umesema una kilo ngapi?
120.
120. Ina maana kama viroba vya simenti vitano kasoro hapo.
Tuseme 6.
Ndio vimelala hapa mzee.
Vimelala, ya.
Sasa.
Sasa ukiwa shuleni walimu na wanafunzi wenzako hawakuwa wanakushangaa au walimu kukuchukulia tofauti au wanafunzi wako kukubagua, labda ile kujisikia unyonge ukiwa shule au hapo, yani mazingira ya shule ulikuwa unaamudu vipi mkuu?
Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru walimu walionifundisha toka nikiwa darasa la kwanza mpaka namaliza darasa la saba. Walimu walikuwa ni wakarimu sana, wakarimu sana, walinipenda na walikuwa wananijali, walikuwa wananichukulia kama mtoto wao. Ni tofauti na wanafunzi wenzangu ambao nimesoma nao. Wanafunzi wenzangu sina sababu ya kuwashukuru kwa sababu mimi walinipiga sana.
Walikuwa wanakupiga kwa nini sasa?
Kwa sababu ya upole. Unajua mkishakuwa ni watoto, kunakuwa na wale watoto ambao wanakupa maneno ya kebei, maneno ya kebei ya ziaka, kunidhalilisha, ile kunitukana. Kwa hiyo mimi nimetukanwa sana na watoto wenzangu ambao nilikuwa nasoma nao. Siwezi nikasahau. Walikuwa wananitukana, walikuwa wananipiga, yani kutokana mtu anakutukana kutokana na muonekano wako. Nilikuwa ni mtoto fulani hivi na mwili mkubwa, afu mrefu, afu na matege. Kwa hiyo wakuta watoto wanakutukana, lione lile lina matege yake, si umeona? Kwa hiyo mimi binafsi kama mtoto nilikuwa najisikia vibaya sana. Nilikuwa najisikia vibaya. Ndio maana ndio sababu kubwa ilikuwa inanifanya mimi niwe kimya. Naona kama watoto wananitenga na wananizalilisha. Kwa hiyo wakinitukana hata shuleni wachukuliwe hatua. Kwa hiyo naona kama mimi labda ni mtu wa kutukana tu ndo natakiwa niishi katika maisha ya namna hiyo, lakini mimi alikuwa ananiumiza, nilikuwa naumia sana. Ndio maana nilikuwa ni mtoto mmoja mpole kuliko watoto wote. Hata kwenye michezo ya kawaida walipokuwa wakienda kucheza, nilikuwa nabaguliwa pia kwenye michezo. Walikuwa wananibagua, natamani nikacheze mpira wa miguu, natamani nikashiriki michezo mingine kama walivyo watoto wengine, lakini nashindwa kwa sababu ya wale watoto jinsi walivyokuwa wananibagua na kunipiga. Walivyokuwa wananipiga nilikuwa na mwili mkubwa, sio kama nilikuwa sina uwezo wa kuwapiga, ila ni kutokana na ile hofu nilioitengeneza ndani ya moyo wangu nikiwa mdogo. Nimekuwa naenda nayo hivyo na kuwa na kuwa na kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nimeonewa toka niko darasa la kwanza, la pili napigwa, la tatu, la nne, la tano kidogo ndo unyonge ukaisha kidogo hapo, unyonge ukapungua na mimi. Sasa mimi nilivyoanza na mimi kupiga nikaonekana mimi ndio mkorofi, kwa sababu nakumbuka kuna tukio nisha kumpiga mtoto mmoja kibao akazimia.
Mkorofi. Kibao tu.
Kibao kimoja tu.
Darasa ngapi sasa?
Kofi akazimia. Nilikuwa darasa la tano. La tano kwenda la Ya, nimepiga kibao kimoja tu akazimia.
Darasa la tano kibao tu.
So nikaonekana kwamba mimi nakosa, lakini yale makosa 1000 ya watoto ambao walikuwa na wakinizi yake na kunitukana na kunipiga, wao walikuwa hawayaoni.
Kosa moja tu ndo
Kwa hiyo mimi nilifanya kosa moja tu nikaonekana kwamba mimi ni mtovu wa nidhamu. Nikaadhibiwa mpaka nikaambiwa niite mzazi. So ni maisha ambayo nimeishi, naweza nikasema kwamba sikusoma kwa raha, mimi sikuwahi kusoma kwa raha katika maisha yangu. Katika wanafunzi ambao wameenda shule, unajua kuna mtoto anaenda shule anaenda kufurahia maisha ya shule. Mimi toka naanza la kwanza mpaka nakuja kumaliza form 4 sikuwahi kufurahia masomo, sikuwahi kufurahia shule.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu jinsi wanafunzi wenzangu walivyokuwa wananichukulia. The way nilivyokuwa natengwa, nilivyokuwa nanyanyapaliwa. Kwa hiyo sikuwahi kufurahia shule, hadi mazingira ya shule. Sikuwahi kabisa kufurahia. Sijui umeelewa. Unajua kuna ile mtu mwanafunzi unaenda shule unafurahia kila kitu unachokifanya. Lakini mimi sikuwahi kufurahia kwenye masomo yangu. Toka naanza la kwanza mpaka naanza darasa la nne nilikuwa ni mwanafunzi ambaye nina hofu muda wote. Nina hofu. At least labda niseme nilivyokuja kuingia sekondari kuanzia form 3, kuna baadhi ya wanafunzi walianza kunionyesha upendo kama watoto wa kike. Baadhi ya wanaume wenzangu kwa wananionyesha upendo. At least hapo nilianza kujiona kama na mimi ni binadamu na mimi ni mwanafunzi kama wao. Lakini kuanzia huko chini kote sikuwahi kufurahia shule, sikuwahi kufurahia masomo. Kwa hiyo sikusoma vizuri, japokuwa nilikuwa nafaulu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, natoka darasa la kwanza naenda la pili, la tatu, sikuwahi kufeli. Sikuwahi kufeli, nilikuwa nafaulu tu kwa uwezo wa Mungu. Unajua ile unaweza kuwa uko mtu tofauti, uko very weak the way watu wanapokuchukulia, lakini Mwenyezi Mungu akakubariki zaidi, akakupa akili, akakuongoza vyema, ukafanya vitu vikaenda na ukaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo darasani nilikuwa nafanya vizuri, japokuwa sio ufaulu ule ule labda namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, lakini nilikuwa nafaulu. Yaani nilikuwa nahakikisha kwamba nafaulu, navuka darasa moja kwenda darasa nyingine. Lakini kiufupi ni kwamba sikuwahi kufurahia wakati nasoma. Lakini sasa hivi ndio natamani kusoma. Sasa hivi naona kabisa nikienda kusoma nitafurahia masomo yangu, nitafanya vizuri. Umeona? Kwa sababu sasa hivi mambo niliyoyapitia yote sasa hivi nishazoea. Mimi sasa hivi mtu akinitukana hapo na akinitukana tu sisi wote namuona kama nyani tu, mimi nafurahia.
Umeona, Havinishtui kwa sababu nishazoea, nishakutana na changamoto nyingi hizo.
Havikushtui yani?
Kwa hiyo hazinisumbui. Kwa hiyo ni mateso ambayo niliyapitia nikiwa mdogo, lakini yote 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 kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mtazamaji anaitwa The Giant Julius mtu mrefu TZ ambaye tunafanya naye exclusive interview kutoka maeneo ya Tabata Kimanga. Tunaendelea sasa. The Giant Julius mwenyewe bwana, mimi nataka kujua wazazi bwana walikuwa wanapokea maneno ya aina gani kutoka kwa wazazi wengine au baada ya mzee kuondoka kufariki, bi mkubwa kubaki mwenyewe bila mzee. Sasa alikuwa anapokea comments au alikuwa anapokea maneno ya namna gani ambao ulikuwa unamuona alikuwa anajisikia vibaya au alikuwa unamuona kama anafurahia mtoto wake kuwa hivyo?
Kwanza kabisa nikimwongelea mzazi wangu, mama yangu, baada ya mzee wangu kufariki, mama yangu naweza nikamuita kwamba ni mwanamke mmoja shupavu, mwanamke mmoja shujaa sana, ni superwoman kiufupi, superwoman kwa sababu ya changamoto ngumu alizozipitia. Kwanza mzee wangu anakufa, baba yangu ajua amefariki 2006. Ukipiga mahesabu mpaka leo ni miaka 20 imepita. Wakati mzee wangu anafariki aliacha watoto 7. Yaani tayari sisi tulikuwa tushazaliwa watoto 7. Na katika watoto 7 kulikuwa kuna mtoto ambaye ana miaka 18. Wote tulikuwa wadogo. Sababu nakumbuka mzee wangu anafariki mimi niko la 7, kaka yangu yuko kidato cha pili. Kaka yangu wa kwanza afu mimi ni wa pili. Yuko kidato cha pili, niko la 7. Kwa hiyo unaona kwamba sisi sote tulikuwa ni wadogo. Kwa hiyo hebu angalia mzigo ambao mama yangu aliachiwa. Aliachiwa, alibaki yeye na watoto 7.
Na kukuwa na support labda ya ndugu wa upande wa baba yako labda ambao watamsupport mke wa marehemu ambaye amebaki na jukumu kubwa la kulea watoto.
Kiukweli kabisa msema za kweli ni mpenzi wa Mungu. Sisi kwenye ukoo wetu tumejaliwa ukoo mkubwa mpana, tumejaliwa ndugu wengi na kuna baadhi ya ndugu wana uwezo. Ila hakuna ndugu yoyote ambaye alishaga yeye kumsapoti mama yangu wakati anaumwa. Nachokumbuka ni kwamba ukiachana baba wadogo, baba wakubwa, sijui kina nani, mtu ambaye alionyesha support kwa sisi hata watoto kutushika mkono ni bibi yangu, bibi kizaa baba kidogo amewasomesha, japokuwa mimi hajanisomesha of course, amemsomesha kaka yangu, kawasomesha wadogo zangu kama wawili hivi ambao wanamfuata. Kwa hiyo bibi yetu sasa hivi ni marehemu, alifariki kama wiki 2 zilizopita. Mungu amlaze mahali pema peponi. Alionyesha mchango mkubwa kwa ndugu zangu, tofauti na ndugu zetu wengine. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu kwamba kwa nini hawakutusaidia, kwa sababu kwenye msaada ni maamuzi ya mtu, huwezi kulazimisha, ni maamuzi ya mtu. Lakini mimi mama yangu namtakia maisha marefu, namwombea Mungu ampe uhai mrefu sana. Alitupambania sana, alitupambania, tulihangaika naye, amehangaika na sisi mpaka sasa hivi sisi watoto wote ni wazima na tunaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu, kila mtoto amesoma kwa nafasi yake alipoishia. Kila mmoja tumehakikisha watoto wote kuanzia kaka yangu, mimi mpaka mtoto wa mwisho wa 7, wote tumesoma. Umeona? Ni level tu tumetofautiana kwamba huyu kama kaishia form 4, level kubwa ni ya juu ni form 4.
Kwa kipindi hicho.
Kwa kipindi huyu wa mwisho kamaliza juzi tu mwaka ulioisha kamaliza form 4. Mimi pia nimesoma hadi form 4. Lakini kuna wenzangu ambao wamekwenda mbali zaidi mpaka mavyuo vikuu wapi wamesoma. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mama yangu alipitia changamoto moja kubwa sana. Lakini mpaka leo mpaka leo tunaendelea kupambana. Na mimi unaponiona hapa napambana kwa ajili ya mama yangu.
Okay.
Napambana kwa ajili ya mama yangu. Siku moja mama yangu nimfanyie surprise moja kubwa sana. Ya ndio maana that's why ndio maana tunakomaa tunapambana na maisha ya.
Sawa. Kwa ndugu zako wote 7 ni watoto wa mama mmoja na baba mmoja au kuna otherwise hapo?
Yaani watoto sisi wote ni baba mmoja Mama mmoja.
mama mmoja.
Ya tungekuwa na baba mwingine tungemuona.
Tungemuona. 1-1.
Ni mama mmoja baba mmoja. Ya sisi unajua wazazi wetu wa kanda ya ziwa wanazaa.
Kweli bwana.
Wanazaa. Kwa hiyo mama yangu kuwa na watoto 7 sishangai kwa sababu mzee wangu anafariki kamwacha mama yangu ana miaka kama 35. Kwa hiyo mama akiwa na miaka 35 tayari ashazaa watoto 7. Umeona? Yeah.
Sasa kwa ndugu zako wote 7 wanakuchukuliaje wewe kwa sasa hivi ushakuwa ni mtu maarufu, unajulikana Tanzania na nje hata mipaka ya nchi ya Tanzania? Ndugu zako wanakuchukuliaje? Yaani wewe unavyowaona Walivyokuwa wanakuchukulia tangia zamani mpaka sasa hivi umeshaanza kuwa mtu maarufu, wanavyokuchukulia, wanakuchukulia katika muktadha wa namna gani?
Kwanza kabisa japokuwa sisi baada ya mzee kufariki kila mtoto amekulia sehemu tofauti tofauti, japokuwa kwa sapoti ya mama yetu. Mfano mimi mzee wangu alivyofariki, kupambana pambana nikapambana na mama, baadaye nilipoanza kujiingiza kwenye michezo nikawa nimepata nafasi ya kuja kusoma Dar es Salaam. Kwa hiyo nikatoka Mwanza nikaja Dar es Salaam. Kwa hiyo toka nimekuja Dar es Salaam kusoma mpaka leo niko Dar es Salaam. Kwa hiyo na umaarufu nimeanza kuupatia kwenye michezo nikiwa shuleni mpaka sasa hivi nimetoka huko, mpaka sasa hivi nipo pia kwenye sanaa nimepata umaarufu. Kwa hiyo kwa ndugu zangu mimi nawashukuru, wao wananipokea vizuri, wananipenda na licha kwamba ya kunipenda pia wao wananisupport.
Ah, wanaelewa wanachokifanya.
Ya, wanaelewa nachokifanya ndugu zangu. Mimi na mdogo wangu anaitwa Josephat ananisupport sana, na kakaangu anaitwa Peter ananisupport sana, na wadogo zangu kina Benja, kina Daudi, kina nani, wote wananisupport sana kwa kile ambacho nakifanya. Hata nikikwama chochote wananisupport. Ya, kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Nawatakia maisha mema, tuendelee kupambana. Naambia tu ndugu zangu tuendelee kupambana, maisha ndio haya. Ya, wachawi ni wengi. Lakini kwa nguvu ya Mungu hawatoboi.
Tunashinda wasema.
Kwa nguvu ya Mungu wachawi hawatoboi.
Sisi tunashinda.
Sisi
Julius, kitu ambacho dada ambaye sasa hivi anatutazama au anaituangalia na watazamaji wengine ambao sasa hivi wanatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii wanataka wajue, bwana, tayari una mke, umeshaoa, una watoto au bado mzee hauna mke na wala hauna huo mpango, sababu age yako mzee sasa hivi inaruhusu kuwa kwenye hiyo situation.
Wadada wanaojiuliza hayo maswali watasubiri sana.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi nimeamua tu kuwa bikra. Nimeamua kuwa bikra. Mimi ni mwanaume ambaye mpaka sasa hivi nina bikra yangu.
Hujaguswa.
Kwa hiyo mimi sijatumika. Sijawahi kufanya mapenzi, sijatumika, sijawahi kutongoza. Na hata wanawake wanaonitongoza tongoza sijawahi kuwakubalia. Kwa hiyo nimechagua maisha haya kwa sababu zangu binafsi.
Kwa nini sasa mzee mpaka sasa hivi au mzee kuna baadhi sehemu damu haifiki?
Mimi unaponiona mimi nimekamilika, bonge bonge la jitu na nguvu, yani nakula vizuri, shababi nini fresh, umeona? Kwa hiyo mimi niko vizuri, nilijali kabisa. Lakini kuamua kuwa kwenye mahusiano au kuamua kuoa ni maamuzi ya mtu binafsi, mapenzi ya mtu binafsi, sio lazima. Sio, umeelewa? Lakini mimi kuna sababu ambayo ilinifanya mimi nisiingie kwenye mahusiano.
Ipi hiyo sababu? Tunataka tuijue mzee.
Kuna baadhi ya wanawake wanadharau sana. Mimi nikiwa mdogo na miaka 14, 15 hapo niliwahi kupishana na wadada hivi kama njia tu napita hivi pa, kuna mdada katika wadada kwa watatu, mmoja akanisema aliropoka akasema kwamba kwanza tulipopishana tu aliniogopa, akanambia akasema kwamba yaani huyu kaka mimi simpendi hata duniani wanaume wote waishi afu abaki mimi ambaye niolewe na huyu nakataa. Sasa yeye hawezi jua mimi yale maneno aliniumiza kiasi gani. Na ndio kipindi kile bado niko mdogo mdogo, hata zile confidence sina. Bado maneno ya kudharauliwa kwenye jamii yanaendelea. Nikaja nikakutana na mtu tumepishana tu njiani akasema maneno kama yale. Hatujuani, niwapita njia tu, hatujuani, lakini aliongea kwa sauti kiasi kwamba mimi nilimsikia. Kwa hiyo mimi binafsi ile iliniumiza sana. Toka kipindi kile na miaka 14 mpaka leo hii, maana hiyo kauli bado naikumbuka. Nimeishi nayo. Kwa hiyo toka kipindi kile nikaanza kujiuliza mimi nikoje, na maana mimi sitokuja kuoa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikajiwekea kwamba sitokuja kunini wala kuoa kwenye mahusiano. Kwa hiyo toka kipindi kile nimeishi na hiyo kauli, kwa hiyo nilikuwa na jealous moyoni. Kwa hiyo nikasema mimi sihitaji mahusiano.
Na ni mwanamke wa vigezo gani ambaye ndo anafaa sasa kuwa mke wa The Giant Julius?
Kwa sababu mimi ni bikra, na bikra yangu ni mwanamke ambaye sijatumika. Mwanamke ambaye anahitaji kuwa na mimi. Kwanza kabisa anatakiwa awe na pesa za kutosha.
Awe na pesa za kutosha.
Awe na pesa za kutosha. Na pia
kukuzidi sasa au kukuzidi au muwe mnalingana?
Yaani haijalishi yeye, mimi sipendagi kuweka maisha yangu kwenye mitandao kama na pesa kiasi gani. Yaani awe na pesa za kutosha. Yaani kiufupi mwanamke ambaye anatamani at least alionje penzi langu au aitoe bikra yangu awe na milioni 500.
Milioni 500.
Milioni 500. Bila milioni 500 mimi siwezi kumruhusu mwanamke aweze kuchezea mwili wangu.
Sasa hiyo sitakuwa sasa kama mzee wewe ndo unachukuliwa sasa, yani kama wewe ndo unaolewa sasa mzee.
Sio kama naolewa. Mimi ni yani ogopa
aendane na thamani.
Yaani ogopa kitu ambacho unajua mwili wako. Kwanza mimi nilivyo tu, I'm very unique.
Okay.
Ni mtu fulani hivi adimu. Sijui umeelewa?
Yeah.
Niko muonekano wangu niko tofauti na watu wengine kwenye jamii. Kwa hata kwa Tanzania pia naweza nikasema kwamba naweza nikawa na mchango mkubwa baadaye kwenye nchi yangu, au hata sasa hivi naweza kwanza mpaka sasa hivi nchi yangu mimi na mchango mkubwa kwa sababu nishaitangaza nchi yangu kimataifa.
Kimataifa wanasema.
Nishaikwenda Marekani kwa sababu ya michezo, nikaitangaza Tanzania nje, nchi za watu wananifahamu, umeona. Kwa hiyo zile sifa ambazo nafahamika tayari mimi na introduce Tanzania nje. Kwa hiyo na nani, kwa hiyo ukija kwenye masuala ya mahusiano kwa mwanamke ambaye anataka kunitumia mimi ambaye nimejituza miaka yote toka nazaliwa mpaka sasa hivi, awe na shilingi milioni 500.
Milioni 500.
Milioni 500 ndo naweza.
Na nini kingine sasa? Hiko ni kigezo cha hela. Kingine?
Hicho ni kigezo cha hela. Pia awe ni mwanamke mzuri, mwenye umbile, mwenye nyashi niseme, mwenye nyashi au makalio makubwa.
Mwenye nyashi.
Kwa hiyo mimi ndo vitu vyangu.
Kingine?
Kingine awe mcha Mungu, asiwe kwa sababu unajua kuna wanawake wengine matapeli. Sijui umeelewa?
Hautaki kutapeliwa.
Utapeli so kitu kizuri. Kwa hiyo awe mzuri, awe pia na nyashi. Kwa hiyo awe na hiyo shilingi milioni 500. Kwa sababu kuna ule mwanamke ambaye anakuja kwa ajili ya kutaka tu imadi anijue mimi nikoje kwenye kiundani kwenye mwili wangu.
Ila hata asipokuwa bikra sawa.
Hata hela, mimi naangalia hela mwanangu.
Kwa awe bikra sio bila fresh.
Awe na hela. Awe na shilingi milioni 500.
Sasa hiyo ni hela tu ambayo ipo kwenye akaunti au ni mali, jumla ya mali alizonazo?
Hiyo ni yani hapa nachozungumzia kwa mfano, anatokea mwanamke leo hii anasema anahitaji mbegu zangu nimpe mimba.
Keshi.
Kwa hiyo mwanamke yote anahitaji mimba nauza kwa shilingi milioni 500.
Mimba tu, yani goli moja au show ya siku nzima?
Yaani hiyo ni show ya siku moja, alafu hiyo shilingi milioni 500 nakuwa naipalilia ile mimba, kwa sababu huwezi tu kumpa mwanamke mimba kwa siku moja bila kumpalilia mtoto ili akue vizuri. Kwa hiyo lazima nimpalilie yule mtoto akue vizuri, awe giant kama mimi au pengine anizidi, si umeelewa? Ehe, kwa shilingi milioni mia milioni 500.
500.
Kwa hiyo bila milioni 500 wanawake wasinisumbue, na nimechoka sana kwa sababu sasa hivi wamekuja wengi wengi wako kwenye DM zangu wananisumbua sana. Unakuta nikiingia Instagram ni DM za wanawake tu. Instagram DM za wanawake. Kwa hiyo naambia tu kwamba kama ni mwanamke yoyote anayenitaka, anayenihitaji kimapenzi, bila milioni 500 hawezi kunipata. Kwa hiyo ni bora nibaki hivi hivi na bikira yangu forever.
Sasa hapo si mzee, sasa inabidi sasa uwe padri sasa tu tukupeleke tu ukasomee tu upadri basi tu uwe padri au?
Sio kila padri unayemuona kwamba ni padri. Kuna wengine wana mambo yao binafsi. Kwa hiyo dunia sasa hivi mwanangu haieleweki. Kikubwa kila mtu awe na imani yake.
Tuachane nayo, tuachane nayo.
Bibi na imani na
Tuachane nayo, tuachane nayo. Sasa kabila tunataka tujue awe Mkuria au awe kabila gani tofauti na kwako. Na je, akiwa Mkuria mzee itakuwa ni ngumi ngumi au inakuwaje? Maana wewe mzee hapo ulipo ni Mkuria. Siku vikipanda alafu mtoto wa mtoto wa mtu ndo kashazingua, itakuwa ni ngumi ngumi au inakuwaje?
Kwanza kabisa mimi siangalii kabila. Unajua mwanamke akishakuwa na vigezo, mimi sichagui kabila wala sichagui dini. Akishakuwa na hivyo vigezo viwili ambavyo nimevitaja vitatu, kwamba awe na pesa, awe na muonekano ambao nautaka, awe na mzuri hapo na
Nyashi, yani nyashi ndio kigezo kikubwa.
pia awe na tabia njema.
Okay.
Hivyo vigezo vitatu. Kiachana na kabila, mimi sifagilii sana makabila. Awe tu na hivyo vigezo. Akiwa na hizo fedha kwa milioni 500 mimi akanikabidhi, nikampa mwili wangu akaitoa bikira yangu fresh.
Sasa mtazamaji, dada ambaye bwana unatuma DM kwa The Giant Julius kwenye mitandao yake ya kijamii amesema, umemsikia bwana, ni yeye mwenyewe bwana mkubwa amesema kwamba hivi bila milioni 500 hawezi kukupa mwili wake ukatoa bikira yake. Yaani uwe na milioni 500, uwe mweupe, uwe na nyashi na uwe mcha Mungu, uwe mwaminifu. Hivyo vigezo tukitimiza tu hivyo bwana, tunapita na wewe bwana Jumla. Sasa tunataka tujue mzee, sasa hivi una miaka 30, si ndio?
Ndio, Oktoba mwezi wa 28 mwezi wa 10 natimiza 31.
31.
Yeah.
Sasa tunataka tujue mzee wangu, hii ya wewe kuwa bila mwanamke itadumu mpaka ukiwa na miaka mingapi? Yaani kwa sababu kuna umri ukifika tena mwanaume kuoa inakuwa ni kipengele.
Hii forever.
Forever.
Hii forever. Mimi I don't care kuhusu kuoa.
Kwa hata sipotokea fresh.
Hata sipotokea fresh kwa sababu mimi nipo. Wewe kama nilivyokuambia mwanzo, Kwa dunia kwetu ile, mimi sasa hivi na miaka 650. Kwa kama niliishi miaka 650, maana yake mimi na uwezo wa kuishi kwenye dunia sasa hivi, na uwezo wa kuishi miaka hiyo. Kwa sababu sisi watu ambao generation kama ya sisi, Mungu ametubariki sana. Ametubariki. Na dunia iliyopita Mwenyezi Mungu aliiangamiza kwa sababu ya dhambi.
Uzinzi wanasema.
Dhambi sio uzinzi tu, dhambi ni nyingi sana ambazo dhambi unajua zinamchukiza Mwenyezi Mungu, machukizo yale. Kwa hiyo kwa sisi kidogo ambao wengine tuna hofu, na hofu la Mwenyezi Mungu, so tunaendelea kusurvive. Kwa hiyo mimi nafikiri kama hatatokea mwanamke mwenye hiyo hela, ni bora nibakie kwa imani yangu ambayo mimi naamini kwamba unajua kwanza unaposhiriki tendo la ndoa na mwanamke, ile ni kama nafsi. Mfano mimi ninaposhiriki tendo la mwanamke ni kama nafsi, ni kama tunaenda kushare damu.
Yaani wanasema spiritual transformation.
Ya. Tunaenda kushare damu zetu. Kwa hiyo maana mimi nikishashare mwili wangu na mwanamke, tayari nimetoa damu yangu kumpatia yule mwanamke. Kwa hiyo kama mwanamke ana mambo yake, ana nini, ana mambo yake, anaweza akachukua nafsi yangu. Sijui umeelewa? Anaweza akachukua ile nafsi yangu. Sasa nafsi yangu haiwezi kuichukua bure. Sijui umeelewa? Shilingi milioni 500 tunashiriki, tunafanya hivyo fresh.
Kwa sasa uko tayari kufa bila mtoto mzee?
Bibi watoto nao, kwa sababu kakaangu ana watoto, dada yangu ana watoto.
Kwako wewe tunasemea. Kwako wewe.
Watoto wa kakaangu ni wa kwangu, watoto wa kakaangu ni wa kwangu, watoto wa mdogo wangu ni wa kwangu. Kwa watoto mimi nao sasa hivi karibia 8.
Kwa sasa hivi una watoto 8.
Na watoto 8. Wa kakaangu, wa dada yangu, wadogo zangu wana watoto. Ila mimi binafsi kuhusu mbegu, mimi mbegu zangu mpaka hiyo milioni 500 ndo nazitoa. Ndo nazitoa.
Dada ambaye unanitazama ameshakamilisha. Kwa usumbufu upungue jamani. Amesema milioni hizi 500, milioni 100, 200, 300, 400, 500 na vigezo vyote alivyovitaja. Ukiona hivyo vigezo bwana mcheki kwenye mitandao yake ya kijamii, DM anajibu. Bwana huyu jamaa katika watu ambao naweza kuwasifu bwana, ukimtumia tu message DM ni kama umemtumia message inbox, muda wote yupo online. Hata hapa mwenyewe muda wote yupo online. Kwa hiyo ukituma tu message DM anafungua, anasoma.
Mimi mtu yote anayecheki mimi waga najibu. Kwa hiyo kwenye maisha yangu mimi sijisikii, sinaga dharau. Na vile vile hapo kwenye mbegu, kwa sababu hii ni kwa hizi mbegu ni kwa wote, sio wa Tanzania tu, mpaka nchi za Afrika za jirani, mpaka kwa wazungu, yani dunia nzima.
Mpaka Kenya nini,
Kwa hiyo kwa wazungu labda niwafafanulie kwa wazungu kwa dola, nikiweka kwa dola hapo kwa wazungu, wazungu tawapandishia kidogo. Mzungu atakiwa uwe na dola 22,000.
Dola 22,000.
Dola 22,000.
Ambao kibongo bongo inakuwa ngapi sasa hapo mzee?
Kama milioni 500 hivi 50.
Milioni 550.
Kama milioni 550, dola 22,000 mzungu atakiwa uwe nazo ukihitaji mbegu zangu.
Sasa mkuu, vipi sasa mzee kwenye uzito, wanasema bingwa wa uzito wa chini. Bwana mpenda, kuna jamaa mmoja anaitwa Ahmed PhD ana majina kama 40 hivi. Sasa kuna jina lake moja anaitwa bingwa wa uzito wa chini, mtoto wa mguu, anasema ana mguu wa mtoto wa miaka 7. Sasa nataka Ahmed PhD.
Ahmed PhD Anamjua vizuri, anamgua mtoto wa miaka 7.
unamjua? Anamgua mtoto wa miaka 7. Yeye ni bingwa, sema ni bingwa wa uzito wa chini.
Sasa kama yeye anamgua mtoto wa miaka 7, mimi nitakuwa namgua mtoto wa miaka mingapi?
Sasa nachotaka kujua ni kwamba kwa mfano sabinti akatokea mzee, hautakuwa umemsogeza mdada watu kizazi kweli, au ikapitiliza, yani ikatokeza upande wa pili.
Sasa hiyo mambo ya kusogeza vizazi, hizo ni taaluma za kidaktari, na watu ambao wanasemaga hivyo, hiyo huwa ni uongo. Unajua Mwenyezi Mungu alivyoumba binadamu na akawatengenezea zile sehemu, mwanamume akapewa uume, mwanamke akapewa uke. Kuna njia yake ya kupita. Kizazi kilipo kiko sehemu nyingine, na ile sehemu ya kupita nanilii uume ni sehemu nyingine.
Kwa hiyo sasa hapo sasa inakuwaje sasa hapo mzee?
Kwa hiyo hapo nilikuwa naelezea kwamba zile sehemu Mwenyezi Mungu alivyoziumba kwamba kuna njia yake ya kupita, uume na sehemu yake ya kupita, na kizazi cha mwanamke kiko sehemu yake, na sehemu yake pia inakaa. Mimi wewe nikuulize swali moja, wewe mwandishi, ulishawahi kusikia kwamba kuna mwanamke ametolewa kizazi na uume wa mwanamume?
Sijasema kutolewa, kusogezwa, yani pale kilipo kutokana na ile nani ya mwanaume kidogo kuta kimesogea kidogo mbele labda.
Wewe ulishawahi kusikia kizazi
Watu wanasema.
Sasa watu usisikilize binadamu, kwa sababu binadamu siku zote hawaeleweki. Unaambiwa ni bora umfadhili mbuzi utakula mchuzi kuliko umfadhili binadamu. Kwa hiyo binadamu wanasema tu, lakini hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mwanamume hata uwe na Na maumbile kama huu mkono huu kuanzia hapa mpaka huko, huwezi ukasogeza kizazi cha mwanamke.
Kosa ya kwako?
Mimi ya kwangu maisha la na nanili nimejaliwa ndo
Ukubwa wake yani tunaweza tukalinganisha na nini labda?
Ukubwa wake, hebu tuone hii mic yako.
Ah, hii ndogo.
Hii mic ndogo.
Ah, hii mic ndogo, hii mic ndogo.
Labda mkono wako. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema kwamba the way tu nilivyobarikiwa. Ndio maana bila milioni 500 kwa mwanamke yote anayemhitaji, siwezi mimi nikatoa mbegu zangu. Wajua mbegu zangu mimi zikoje? Zina ujazo nyingi, alafu nzito.
Alafu zinakimbia kwa haraka.
Ndio zinasafiri kwa haraka sana. Ndio maana niliwaambia wanawake kwamba hizi mbegu zangu zinaweza kutungisha mimba kwa mwanamke ambaye hajawahi kupata ujauzito.
Yaani tuseme kama Wema hivi.
Kama Wema Sepetu vile Whozu, sijui Whozu kafanya ile ni AI, sio kweli.
Ile AI?
Ya Whozu ile AI ile sio kweli.
Ah, bwana mimi sio maneno yangu bwana, maneno ya bwana mkubwa bwana anasema ile ni AI. Sasa AI kivipi sasa mzee?
AI ile, AI ile.
Kwa kama ile shughuli ungepaonge kwa unamaliza asubuhi tu.
Ile Wema tu ni kwa sababu ni connection, ndo ni connection tu hakuna, lakini pekee tungefahamiana zamani angekuwa na watoto hata sita sasa hivi.
Wa kwako tu.
Wa kwangu, sababu mimi mbegu zangu zina uwezo wa kusafiri umbali mrefu na kutunga mimba kwa haraka.
Kwa hiyo zikitoka mzee zinakuwa kama kikombe kidogo cha uji mzee.
Kikombe kidogo?
Kikombe kidogo kwa kikombe kikubwa.
Kwa sababu zile mimi zangu zikitoka ile jagi nusu, nusu jagi zinafika pale.
Sasa zinatokaje wakati umesema bikra mzee? Mbona unataka uchanganye sasa? Yaani wewe umejuaje kama zinafika jagi nusu wakati umesema bikra?
Sasa mimi ni bikra. Nitajuaje wakati ziko kwenye mwili wangu?
Ah, sasa kwenye mwili wako unajuaje? Unaona kipimo gani ambacho tumethibitisha kwamba zipo nusu jagi?
Najua kwa sababu ziko kwenye mwili wangu.
Ah, kwa hiyo kutoka hujawahi kuziona.
Babu zinatoka mpaka ndotoni. Kwa sababu hizi ukishakuwa ni mwanamume hata kuota ndoto hizi wanaita ndoto nyevu.
Ah. Ndoto nyevu.
Ndoto nyevu zile kwa mwanamume kuota ambaye hujawahi kukutana na mwanamke ni kawaida. Mimi nishawahi kuota. Kwa hiyo kuota zikamwagika. Sijui umeelewa?
Nusu jagi.
Zikamwagika nusu jagi. Kwa hiyo
Ulikaa sasa ulitumia kipimo gani ukalculate kwamba ni nusu jagi na wewe ni bikra mzee?
Mara zilipomwagika kitandani mimi nilijua nimelala nikajua labda imenyesha mvua, Godoro limeloa.
Au kuna mafuriko. Au kuna mafuriko.
Mafuriko tena.
Kwa sababu nusu jagi mzee maji ni mengi.
Sasa ile mimi nilijua pengine kuna mtu kanimwagia uji.
Ah.
Kanimwagia uji kwa sababu
Huku kama kuna gundi gundi hivi pale.
Hivyo hivyo. Mwandishi wao amechangamka. Kwa hiyo mimi lazima nijue kwa sababu wewe mwili wako lazima ujue vizuri, ufahamu. Sijui umeelewa? Mwili wako lazima ufahamu vizuri. Kwa hiyo mimi mwili wangu naufahamu vizuri kwa sababu kila kitu kiko ndani ya mwili wangu. Mpaka
Hapo mbolea ni ya kutosha mzee.
Sana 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 sana. Yaani mimi na uwezo nikagawa mbegu dunia nzima na nikawa na watoto.
Bado tu yani bado kwa inaendelea.
Dunia nzima. Afrika, Ulaya, Europe, sijui wapi kote nika kwa hiyo kuwa na watoto hata 2000, 5,000 inawezekana.
Sasa mzee, kwa urefu wako huu, watu wakandaziwa wengi wanasadikika kwamba wao ndo wamekuwa na nafasi jeshini. Kwako wewe hapa imekuwaje mzee? Haujawahi kutamani kuwa mwanajeshi au watu wa jeshini kutafuta tafuta bwana ongeza nguvu bwana pale kwa sababu wewe ni
Mimi katika nafasi ambazo binafsi mimi katika kazi ambazo binafsi mimi naweza nikasema sikuwahi kuzifikiria, sababu wajua mimi niko I'm very humble. I'm very humble guy. Kwa hiyo niko peace na kila mtu, huwa sihitaji conflict na mtu. Kwa hiyo sihitaji kazi ambayo itanigombanisha na raia, si umeelewa?
Au itatengeneza attention wanasema.
Kwa hiyo sitaki, mimi sitaki ugomvi ugomvi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimetulia zangu jeshini. Of course ni sehemu ya kwenda kulinda mipaka, lakini mimi sasa hivi hata kitokea changamoto wakasema vijana wa kujitolea kwenda kwa ajili ya kwenda kupambana vita.
Labda Kongo huko.
Kupambana vita na ukichukua, mimi niko tayari naenda, kwa sababu mimi mafunzo yote ninayo, Mafunzo yote ninayo.
Kongo kwa mzee tunaingia mstari wa mbele.
Mimi nimesoma shule ya kijeshi, shule ya Kanali Idi Kipingu, shule ya scout. Kwa hiyo mimi mafunzo yote ninayo na niko fit kweli kweli. Kwa hiyo jeshini mimi naenda muda wote, nikiitwa naingia.
Sasa The Giant Julius, nataka tujue bwana, hamna dada ambaye wewe ushawahi kumpenda kutoka moyoni mwako? Kwa sababu kila mwanadamu bwana ana tabia ya kupenda. Kama mwanadamu anapendwa, basi ni pia ana sifa ya kupenda kama Mungu anavyotupenda. Vipi, hujawahi kumna dada yote labda kumzimikia? Hajawahi kutokea awe superstar au yoyote tu ile?
Kwa mdada maarufu
Yoyote awe maarufu au sio maarufu, yani ile kumpenda tu yani.
Kwa wanawake ambao ni maarufu, mimi nampendaga sana sana Irene Uwoya. Nampendaga Irene Uwoya. Lakini pia kwa maisha ya kawaida, kwa wadada ambao ni wa kawaida, kuna mdada mmoja nilishaga kumpenda sana. Yaani kwa nikimwangalia na nahisi pia naye alikuwa ananipenda. Tusema tu kwa sababu mimi niliwekaga ahadi yangu kwamba sitokuja kutongoza. Kwa hiyo mimi nishawahi kumpenda, kwa hiyo nilikuwa naumia moyoni.
Ulikuwa unasubiri yeye akwambie, sio wewe.
Of course angeniambia ingekuwa ni vizuri zaidi, lakini mimi nilikuwa nampenda, lakini sikutaka kumwambia.
Ukutaka kumwambia.
Sikutaka kumwambia kwamba nampenda. Na uzuri tulikuwa karibu, kwa hiyo tulikuwa tunaonana kila wakati, tulikuwa tunaonana kila siku, tunapiga story just friend.
Kwa sasa ilishaishaje hapo?
Lakini mimi nilimpenda. Niliishia tu na maumivu yangu moyoni, ila nilimpenda na sikuwahi kumwambia hata siku moja. Hata siku moja. Mpaka tukakuja kupotezana. Sikuwahi kumueleza hata siku moja.
Sasa nataka tujue mzee, kitanda chako bwana, ukiwa unalala bwana, kitanda chako ni kama cha watu wengine 6 kwa 6 au ukilala unajikunja hivi mzee kama C? Au una haja au godoro lako unauoga unaunganisha yale magodoro ya 6 kwa 6 mawili?
Uzuri sasa hivi ni kwamba kuna viwanda vipo.
Wewe umeenda umemodify.
Ukiwa na hela tu
Unatengeneza unachotaka.
Mimi zamani nilikuwa nalala kitanda cha kawaida tu 6 kwa 6 ambacho hicho nilikuwa nikilala miguu inapitiliza nje.
Utoshi.
Kwa maana yake magoti, kwanza kwenye magoti hapa kumalizia huku miguu iko inatoka mpaka nje. Kwa hiyo nilikuwa nalala kwa tabu sana. Na unalala asubuhi, nalala usiku, nikiamka asubuhi miguu yote imekufa ganzi. Kwa sababu miguu imening'inia hivi.
Kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi kuna uafadhali kwa sababu baada ya kujitafuta tafuta, baada ya kupata fedha, nikaenda nikachongesha kitanda special kwa ajili yangu.
Kwa sasa iko ni ngapi kwa ngapi sasa?
Mti wa mninga 8 kwa 6.
8 kwa 6.
8 kwa 6. Pia nikaenda kiwandani kwa GSM pale. Nikaenda nikaweka oda godoro langu, nikatengeneza godoro langu special ambao pia ni 8 kwa 6. Kwa hiyo inawezekana kikubwa ni hela tu. Kwa hiyo ila tu ilinitoka hela. Sababu kitanda ni karibu milioni 1.5, godoro karibu milioni 2 na kitu zitumika.
Aise?
Kitanda na godoro peke yake.
Sawa. Sasa mzee, nataka tujue sasa hivi umeshakuwa mtu maarufu sana. Ni kitu gani ambacho sasa hivi unachukia? Yaani au kipendi, sasa bora hata nisingekuwa hata mtu maarufu. Yaani au kuna kitu gani ambacho nasema da bora sasa nimeshakuwa maarufu yani sasa. Yaani unaona ni kuna uafadhali au unaona ni miausho?
Mimi kwanza sikuwahi kutaka umaarufu.
Umekuja wenyewe.
Umaarufu mimi unanifuata wenyewe na nafikiri ni kwa sababu the way nilivyo. Yaani sikuwahi kutamani
kuja kuwa mtu maarufu.
Kuwa mtu maarufu, lakini umaarufu unakuja wenyewe. Kitu kingine ambacho sikipendi ni ku fake life. Kwa sababu watu maarufu wengi wana fake life. Wanaamini kwamba ukishakuwa maarufu huwezi kuishi maisha yako ya kawaida. Mimi naishi maisha yangu ya kawaida. Yaani ni maarufu lakini naishi maisha yangu ya kawaida. Si fake maisha hata siku moja. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sikipendi kwa sababu sometimes ndio kuna sehemu maarufu unatesa. Umaarufu unatesa, unasumbua kwamba kuna vitu huwezi kuvifanya kama watu wengine. Of course huwezi, mfano sasa hivi mimi nataka labda niende town Kariakoo. Siwezi kupanda daladala kama watu wengine. Aisha toka basi siwezi kupanda. Kwanza siti yenyewe kunitosha kwa daladala haipo. Si umeelewa?
Yaani kwenye daladala unakaa hivi sasa mzee au inakuwaje?
Siwezi kukaa kabisa, siwezi kukaa wala siwezi kusimama.
Na wala huwezi kupanda.
Na wala hii daladala kama hii hapa.
Upande
Hamna siti ya kunitosha. Hasa hizo labda wanifunge juu hapo juu, wanifunge na kamba.
Au udandie nyuma. Kwa sasa boda, usafiri wako mkubwa ukitaka kwenda sehemu, labda umeenda kushuti, umeenda sehemu au umeenda labda sehemu yoyote ambayo umetaka kwenda, usafiri wako mkubwa unaotumia upi?
Usafiri wangu mkubwa mara nyingi nategemea ninakwenda wapi.
Popote tu pale labda ambapo unaendaga kwenye shughuli zako za kila siku.
Mfano nikiwa naenda kushuti na dereva wangu tu wa pikipiki ndefu ambaye ananichukua ananipeleka location. Nikitaka kwenda labda kwenye madili yangu, nipata dili naenda kusaini mikataba kwenye makampuni, Natumia usafiri wa gari private.
Private.
Private car pia ipo. Kwa hiyo
Sasa hilo gari inakuwaje? Ni kama Alphard kubwa kubwa au inakuwa kidogo zile gari ambazo
ni gari ndogo tu ambayo ninakaa kwa mateso. Ninakaa kwa mateso maana yake siti inarudishwa nyuma afu inalazwa. Kwa hiyo nakaa kwa kulala hivi. Siwezi Nakaa kwa kulala hivi.
unakaa hivi yani?
Kwa hiyo siwezi kukaa hivi kama kawaida. Kichwa kinaweza nikatoboa ile bonnet ya gari. Alafu huku mbele miguu, magoti yanagusa, yanakaribia kufika kwenye kioo cha mbele kama hapo. Umeona? Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, ila kwa sababu ndio maana natumia mara moja moja, nikipata madili kama hayo, naenda tu kuteseka mara moja, najua nateseka kwa leo tu, umeelewa? Kesho mambo yatakuwa sawa.
Ni msanii gani mkubwa ambaye ashaye kukutafuta kuhitaji kufanya naye kazi ukasema da, hapa sasa hapa nimeshaanza kutoboa anga mzee?
Rose Muhando.
Rose Muhando. Ah, ile nyimbo gani ile? Secret Agenda. Ah, okay. Kwa hiyo mama alikucheki mwenyewe?
Alinicheki pale kwanza, alianza kunicheki na director wake.
Director wake.
Baadaye kaja na mama pale tukakutana naye. Kwanza mimi sikutegemea, cha kwanza sikutegemea, afu cha pili bila hata yule mama kujua kwamba mimi ni shabiki yake mkubwa sana, kwa sababu wakati mimi niko Mwanza huko nikiwa mdogo, kipindi kile nyimbo za Injili ambazo zilikuwa zina trend sana nilikuwa ni nyimbo za Rose Muhando.
Rose Muhando
Tunampenda sana. Kwanza akija kwenye show lazima tuende tujae. Tujae tuende tukamsikilize, tumshangilie. Hadi kiukweli Mwenyezi Mungu amtunze na amlinde, kwa sababu ni mama fulani ambaye kipaji chake toka kimeanza mpaka sasa hivi hakijapoa na anazeeka nacho.
Hakijapoa.
Kwa hiyo Mungu aendelee kumfanyia wepesi, ambariki sana. Kwa hiyo nilipopigiwa tu simu kwamba nilikuwa ni shoot na Rose Muhando, kwanza nikashtuka, sio umeelewa? Kwa hiyo nimeshtuka, japokuwa alinilipa pesa, lakini hata pia angeniambia tushuti bure ningekubali.
Ungekubali?
Ningekubali. Kwa sababu kwanza ni kazi ya Mungu, afu cha pili ilikuwa ni ndoto pia kukutana naye siku moja. Kwa hiyo ilikuwa ni kama surprise.
Ilikuwa kwako kama surprise.
Kama surprise, yeah.
I see. Bwana mtazamaji, anaitwa The Giant Julius. Ni mengi umeyasikia kutoka kwa bwana mkubwa hapa, yale ambayo ulikuwa unatamani kuyasikia kutoka. Sasa mimi nataka nifahamu mzee wangu kidogo, tukiwa tunamalizia, ni content ipi au clip ipi ambayo hiyo ndio ilikutambulisha kwa Watanzania, mbali na kwamba ule kwa yani ni content gani au ni kitu gani ulikifanya ndio kika press button ya kukutambulisha kwa watu? Je, ilikuwa ni nyimbo ya mtu au ulifanya video na fulani ndio watu wakaanza kukujua, yani pale ambapo unakumbuka kabisa pale ndo palikuwa stage yangu ya mimi kuinuka?
Mimi kilichonitambulisha sio nyimbo wala sio content. Mimi nimeanza kufahamika nikiwa ni mchezaji wa basketball.
Ulianzia kwenye basket.
Nilianza kwenye basketball. Kwa hiyo nimefahamika kipindi nacheza mashindano ya UMISETA. UMISETA walikuwa wanakuja waandishi wa habari wengi sana shule nilikuwa nasoma Kanali Idi Kipingu. Hapo mimi ndio umaarufu wangu ulianzia. Kwa hiyo nilipokuwa nakwenda kwenye mashindano ndio umaarufu ukazidi. Na ile safari ambayo nilienda Amerika kwa sababu ya michezo ndio pia ilinitambulisha zaidi. Umeona, ukiachana na hiyo pia kitu kingine ambacho kilikuja kikanitambulisha zaidi kipindi hicho mimi sijaingia kwenye sanaa bado. Nilivyopataga ubalozi kwa kampuni ya Shigongo ile ya Global ya magazeti, nikawa ni balozi wa Shinda Nyumba. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa kama Mr. Shinda Nyumba.
Kwa Mr. Shinda Nyumba ndo wewe.
Mimi ndo Mr. Shinda Nyumba ambaye tulikuwa tunaendesha ile kampeni ya Shinda Nyumba kwa Dar es Salaam nzima na mikoani. Umeona, ile miezi 6 ubalozi ndo nilipewa mimi. Kwa sababu ile ni media, mimi ilifanya mimi nijulikane sana East Africa, wapi wapi. Kabla sija kwa huko kwenye sanaa nimekuja tu kuendeleza ile nafasi ambayo nilitengeneza nyuma. Kwa hiyo nimekuja kuendeleza tu huku. Umeona, lakini pia wimbo wa Rose Muhando umenifanya mimi nijulikane kiukubwa zaidi kwa sababu Wa Rose Muhando ndio kuja ukanifanya mimi nibutuke zaidi.
Yaani ndio imezidi kukutambulisha.
Nikabutuka, ikaanza kupigiwa simu kutoka Kongo, Kenya, Namibia, Zambia, Zimbabwe. Nikapokea mialiko mbalimbali ya kukaribishwa kwenye hizo nchi niweze kutembelea. Ukiachana na hiyo pia kupitia hiyo wimbo wa Rose Muhando nikapata nafasi ya kushiriki kwenye tamthilia ya Uba. Nikacheza kama mzimu wa JB. Kwa hiyo Huba pia imekwenda viral, nimejulikana zaidi. So ni vitu vingi. Ya.
Kwa kumalizia swali langu la mwisho, DM nyingi ambazo unazipata kwenye mitandao yako ya kijamii, nyingi zinakuwa zimelenga kitu gani kutoka kwa, yani watu wanahitaji nini kutoka kwako? Wadada, wakaka, wamama, wababa, yote ambaye anakutafuta. Wengi, yani DM nyingi, asilimia kubwa, rate kubwa, waga wanataka nini kutoka kwako?
Asilimia kubwa kabisa nikiangalia comment au DM nyingi wanakuwa ni wanawake kunisumbua.
Kwa wengi ni wanawake.
Kwa asilimia kubwa kwa ni wanawake kunisumbua. Ukiachana na wanawake, asilimia nyingine kuna ambao wananipa hongera, wananisifia za wewe nilivyo. Kuna wengine wakitaka kujua maisha yangu, wengine wananiuliza maswali, umeona? Na pia DM zingine ambazo zinakuja ni DM za madili. Madili kwa sababu mimi sijaajiriwa mahali wala sina taasisi, sina kampuni, lakini mimi kazi zangu nyingi nazipata DM. Kwa hiyo naweza kupata matangazo, nikapata endorsement, nikapata nini, kwa hiyo za kuaga nyingi za kwanza hivyo. Ila wanawake wamezidi, wapunguze.
Wapunguze.
Wapunguze, ndio maana nimewekea dau milioni 500. Kama mwanamke una milioni 500 usinisumbue, usije DM kwangu.
Bwana, kuna nusu jagi ambayo hilo jagi bwana lina ili litoke bwana kwa The Giant Julius lije kwako kuna milioni. Sasa sijajua utaweza kuhimili nusu jagi au mzee unasemaje, utaweza kuhimili?
Wanaweza. Mwanamke amebarikiwa. Wanawake wamebarikiwa kwa sababu ndio maana nakwambia mwanamke ni superwoman. Sasa wewe imagine mimi mama yangu alinizaa na mpaka leo hii mama yangu yupo na anafurahia maisha. Kwa hiyo wanawake wote Mwenyezi Mungu awatunze.
Anawabariki pia.
Na awabariki pia.
Ila wanaona kusumbua sumbua?
Wale wanaonisumbua sumbua, nafikiri ni
Au ni ushamba au wapunguze?
Ile sio ushamba, inawezekana kweli wanajaribu kuelezea hisia zao, lakini sasa kwa mimi ambaye nimeamua kujitunza mpaka kufikia hivi siwezi kukubali kuchezewa kirahisi. Ndio maana nikaweka kiwango pale milioni 500, ambaye ananitaka, ambaye anataka mbegu aje achukue kwa shilingi milioni 500. Maongezi yapo.
Inaweza ikashuka shuka kidogo.
Maongezi yapo kama yuko serious, maongezi yapo.
Inaweza kapungua pungua kidogo.
Ya, inaweza kushuka.
Na superstar yote abaki kucheki afu hiyo huo mzigo wana utakubali?
Star mtu maarufu. Labda Uwoya anaweza kumpa bure.
Achana Uwoya saa mwingine labda akakutafuta, yani hiyo hela ana matarajio ya kuipata ila hajaipata kwa sasa hivi, anataka tu awe nayo, utakubali?
Yaani awe na mimi bure.
Hiyo milioni 500 kwa muda huo anatarajia kuipata labda mwezi wa 12 atakuwa nayo yote. Kwa sasa hivi anataka uwe naye tu, afu huko mbele mbele itapatikana.
Naweza nikawa naye tukawa tuwapia pia story tu, lakini tusifanye chochote.
Kwa ikipatikana?
Ikipatikana nalipa ndo tunafanya jambo. Ndo tunafanya jambo.
Kizamani zamani sasa hivi una miaka mingapi?
Miaka 50.
Kibongo bongo?
30.
Bwana anaitwa The Giant Julius. Ana kizamani zamani bwana, umeisikia miaka yake kibongo bongo, hiyo ndo miaka yake bwana. Bwana nimshukuru sana bwana, kutoka hapa anapatikana Tabata Kimanga, si ndio?
Tabata Kimanga, Tabata kwa Warabata ndo tupo hapa.
Bwana sasa nimepita bwana, nimekutana na wadada bwana. Nikasema bwana, huku bwana ndo Tabata napopasikia. Wewe mimi sijawahi kuja kabisa Tabata.
Huku wanawake wazuri wapo, wanawake wazuri yani ni changamoto sana. Ukiwa ni mwanamume lijali huwezi kuvumilia. Kwa hiyo
sasa nasikia huku dispensary ni nyingi kuliko hata mabanda ya chips.
Dispensary ni muhimu sehemu yoyote ile.
Huku zimezidi kwa sababu mimi ninapokaa kule.
Dispensary ni biashara hiyo. Kwa sababu huwezi ukakuta sehemu hakuna, ukiona sehemu ambayo hakuna dispensary ujue huko hakuna wateja. Ukikuta sehemu ambayo kuna dispensary ujue huko kuna wateja.
Huku sasa. Yaani mpaka sasa hivi nimepishana dispensary kama 7.
Saba.
Kila yani achana pharmacy, so pharmacy, dispensary.
Wateja wako wengi.
7. Wateja wako wengi.
Wateja Magonjwa mengi mengi wapo wateja.
Kodi nimeelewa. Sasa wewe huku bwana vipi? Wadada hawakusumbui mzee wangu? Jamani, yani sasa huku sio mtandaoni wala wanakufuata kabisa.
Mimi nishaishi Mwenge, nishaishi Sinza. Sinza kule kuna balaa kuliko huku.
Na hapa elewa Sinza.
Sinza kuna balaa kuliko huku. Kwa hiyo kama niliweza kuvuka vikwazo vya kule nikaja huku Huku hapasumbui.
Huku hapasumbui.
Kwanza wananiogopa.
Wanakuogopa?
Kuna wanawake wakiniona wanazimia.
Kwa nini sasa?
Kwa nini unanionaje?
Si nakuona sasa sijui ana hapa labda ningepata labda
Tukikutana usiku.
Kwa usiku mimi nitakujua bwana. Kwambia Julius bwana hamna bwana.
Nilikuwa nimevaa kanzu.
Nitakujua tu bwana. Yaani rasta sura nitakujua tu bwana.
Kwa hiyo ndio hivyo, baadhi ya watu wananiogopa, wanawake wengi wananiogopa. Kwa hiyo hawanizoeizoei ovyo. Hawanizoei ovyo.
Bwana, neno lako la mwisho mzee wangu tukiwa tunamaliza, tumetumia dakika nyingi sana. Neno lako la mwisho tukiwa tunamaliza kwa ufupi.
Mimi tu na Watanzania wote tunawapenda na wapenda pia. Tupendane, tusapotiane jamani. Mwende mkanisupport jamani. Mkanifollow Instagram The Giant Julius, mkafollow Facebook yangu kama Mtu Mrefu TZ. TikTok Mtu Mrefu TZ, YouTube mkasubscribe account yangu Mtu Mrefu TZ. Kuna tamthilia tunaiandaa very soon inakuja. Pia kwa wale mabosi ambao wanataka kunipa madili matangazo, wanicheki namba zangu za simu 06 89 59 15 90, 06 89 59 15 90. Namba nyingine ya Voda 07 56 23 63 16, 07 56 23 23 63 16. Kwa hiyo hizo namba nimetaja kwa ajili ya biashara tu, kwa sababu unataja namba, kuna watu wengine wanachukua wanaanza kukusumbua eti nakusalimia. Jamani, hizo namba nimetaja kwa ajili ya biashara, ambao wanataka kunipa matangazo, madili, namba hizo.
Price si ya kawaida tu mzee, au ndo hawajiandae kupasuka?
Mimi gharama zangu ni za kawaida tu, kwa sababu ni maisha, tunasapotiana.
Okay.
Gharama zangu, matangazo yote, promotion, ili akitaka kunitumia popote pale, gharama zangu ni kawaida tu.
Okay.
Yeah.
Basi haina shida mzee wangu.
Yeah, fresh pamoja.
Shukrani pamoja.
Pamoja sana.
Bwana anaitwa The Giant Julius. Anaweza nikasema ni mtu mrefu TZ. Bwana ndugu yangu bwana tumemtafuta, anapatikana Tabata Kimanga. Bwana huku kitu ambacho kimenishangaza. Bwana kuna dispensary nyingi kuliko hata mabanda ya matunda ya kuuza matunda au naweza kusema mabanda ya chips. Mpaka sasa hivi nimeshapishana dispensary kama 10 hivi. Zote sio pharmacy, tofautisha pharmacy na dispensary. Nimekutana na dispensary. Na zile dispensary cha kushangaza pale reception nimekuta wadada wamekaa. Sasa sijajua kuna shida gani, ila wadada huku ni wengi sana, ni population ya huku wadada ni wengi. Bwana mtazamaji, bwana huku panaitwa Tabata. Sasa nilikuwa napasikia lakini leo nimekuja kushuhudia kile ambacho nakisikia kuhusiana na Tabata. Sio pabaya, ni pazuri. Wanasema dunia sio mbaya, waliopo ndo wanazingua. Bwana nilikuwa na ndugu yangu Giant Julius, umesikia mengi kutoka kwake yale ambayo ulikuwa uyafahamu. Niseme asante kwa wewe mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia. Majina yangu ni yale yale. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Lakini kukumbusha usisahau kusubscribe, kushare, like pamoja na kucomment. Mpaka wakati mwingine na kuandalia vitu vikali zaidi ambavyo vinakuja kwenye mitandao ya kijamii ambayo unatupata kwa uzuri kabisa. Kutokea hapa sina la ziada, nikwage na nikutakia siku njema. Bye bye.